Fursa mpya za kilimo biashara. Kukua kwa teknolojia duniani kumeongeza fursa nyingi katika sekta mbalimbali za maendeleo. Miongoni mwa sekta ambazo zimekuwa na kasi ni kilimo. Teknolojia imewezesha eneo dogo la ardhi kuzalisha mazao mengi yaliyo bora. TEHAMA imesaidia sana wakulima kupata taarifa mbalimbali zinazohusu kilimo toka kwa maafisa ugani, mfano mbegu bora za kilimo, nyakati tofauti za kupanda mbegu, magonjwa mbalimbali ya mazao na kadhalika. Kuna aina mbalimbali za kilimo cha kisasa, lakini leo tutajikita katika maeneo machache. Tuone jinsi shughuli hizo zinavyofanyika sehemu mbalimbali duniani. Shamba kitalu, yani greenhouse, ni aina ya ukulima ambao mazao yanalimwa ndani ya chumba kinachotengenezwa maalum ili kudhibiti wadudu waharibifu. Ukulima huu humfanya mkulima alime mwaka mzima. Kilimo bila udongo, hydroponic fodder. Aina hii ya kilimo hakitumii udongo. Mazao yanapandwa juu ya vishikilia miche vinavyoelea na mizizi ya mazao yanavyonza maji yanayopita kwenye mfumo uliojengwa. Hydroponic fodder ni chakula kizuri sana kwa mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, farasi na kadhalika. Hydroponic vegetable. Huu ni ukulima wa mboga mboga. Mazao yanayopatikana huwa ni ya ubora wa hali ya juu na huweza hata kuuzwa nje ya nchi. Kilimo bila udongo na samaki, aquaponic. Kilimo hiki kinafanana na hydroponic, ila katika kilimo hiki uchafu wa samaki unakuwa ndicho chanzo kikubwa cha chakula kwa mimea. Azola. Haya ni aina ya mazao yanayoota kama magugu maji katika mito na mabwawa. Azola ni chakula kizuri sana kwa mifugo mbalimbali kama vile ng'ombe, mbuzi, nguruwe na kadhalika. Pia azola ni mbolea nzuri sana kwa mazao. Ufugaji wa samaki katika mabwawa, matanki na vizimba. Ufugaji wa aina hii Husaidia sana kupunguza uvuvi haramu wa kutumia milipuko, sumu, pia na nyavu zisizokubalika kitaalamu katika mito, mabwawa, maziwa na bahari, ambao kwa kiasi kikubwa huharibu mazingira. Ufugaji huu pia humpa mfugaji uhakika wa kupata samaki wengi na bora, ukizingatia kuwa mfugaji anajua ni kiasi gani cha samaki amewapanda katika mabwawa, matanki au hata vizimba. Ufugaji bora wa kuku. Ufugaji bora na wa kisasa wa kuku huongeza tija kwa wafugaji. Ufugaji huu huambatana na usahihi wa chakula ambacho kuku anahitaji kwa siku, chanjo mbalimbali za magonjwa, jinsi ya kumhifadhi kuku mwenyewe na pia namna ya kumpa dawa mbalimbali pindi anapopatwa na magonjwa. Hizi ni baadhi tu ya fursa katika kilimo biashara ambazo zitamwongezea mtu kipato na kumboreshea maisha.